Okay. Asante sana Wakenya. Kwa majina naitwa Nuru Maloba Okanga, Kakamega County, Matungu Constituency, Orera Ward. Nika hapa na rafiki yangu amekaa nyuma yangu kidogo, anaitwa Omogaka kutoka Kisii, Nyamira County, mtu wa baba kabisa.
Nyamira.
Anasema Ruto must go, na amekataa mambo ya Ruto kabisa, na uchumi imekuwa ngumu, na venye uchumi imekuwa ngumu, sisi lazima tuongee kwa niaba ya uchumi. Nimeona leo watu wamekusanyika pale town, walikuwa wanafanya maandamano ya amani. Nimeona Ruto amepigia maaskari simu, wameenda kupiga watu tear gas, wameshika watu. So sisi tunashajua hii serikali ni ya udikteta.
Kabisa.
Na before uwatch hii video, subscribe please. Subscribe. Kuna watu wengine wanawatch video na waweze subscribe. Hiyo hautakuwa unanisaidia na uwatch video ishe. So tunasema hivi, serikali ya ukatili tunakataa. Na mimi nataka niambie vinara wa Azimio kikiongozwa na kinara wetu mpendwa Baba Raila Amolo Odinga ambaye ameshikilia nchi kwa saa hii. Kila mahali ninaenda wananiambia rudisha maandamano, itisha maandamano. Nimekuwa Western ni story ya maandamano. Nimeingia Nairobi ni maandamano, simu ni maandamano. Baba, sasa hii maandamano ukiitisha itakuwa tsunami. Hii ndio maandamano inakuja kuwa kubwa, ile yenye inabeba Kenya mzima. Ruto anasemanga hao watu ni Wajaluo wanapanga maandamano kusumbua mali kufanya nini, lakini raundi hii venye watu wamekaa jinsi hata Mogaka akaapa atawapruvia mwenyewe na mdomo yake, kwa sababu wanafikiria hii mambo ni ya Wajaluo.
Kabisa.
Hata Wakisii wako ndani, Wakamba tuko na wao, Waluya kama mimi niko hapo, Masai akawapo, yani kila kabila iko kwa hiyo kazi. Na mimi nataka kuwarai polisi kwa sababu hii 3% hawakati watu wa kampuni peke yake, wanakata mpaka polisi. Na mnajua nyinyi polisi mshahara yenu ni kidogo, ndio maana mjengi nyumba kule ushago. Na sisi tunawatetea, tunasema ya kwamba Ruto aliwaambia atawaongeza pesa, na badala ya kuwaongeza pesa anataka kuwanyang'anya pesa. Nimesikia Sudi akisema ati Kibera ati hakuna manyumba, sijui Kibera kuna watu wanalipa nyumba 3,000 wanakaa nyumba ya matope. Unajua Oscar Sudi na matope ni the same. Akili ya Oscar Sudi na akili na matope ile mchangi na kanyagwa zinatoshana, kwa sababu Oscar Sudi afikiriangi mtu mwenye afikiri hii Kenya ni Oscar Sudi. Ye bora ameamuka ameongea ni hivyo. Oscar Sudi, rudi kwa shule usome. Saa hii naona unakejeli Uhuru Kenyatta, sijui unaleta hii, sijui unafanya nini. Uhuru Kenyatta ndiye amekufanya ukawa mbunge. Kama angekataa usimami aungesimama. Mimi nakwambia hivyo Oscar Sudi, mimi najua eneo lako, bunge lako, kuna watu wamejenga nyumba za mambao. Baridi, mvua ikinyesha, au watu wanapigwa na malaria. Chukua hiyo pesa kwa mfuko yako. Sisi kama Waluya tuko na kwetu, Wajaluo wako na kwao, Wakamba wako na kwao, Wakisii wako na kwao, Wamasai wako na kwao, Mijikenda iko na kwao. Yaani mimi naweza sema kila kabila iko na kwao. Wakikuyu wako na kwao. Wewe sasa Ruto, kwa sababu umeona Wakalenjin hawana nyumba na Wakalenjin ndio wanateseka na Wakalenjin ndio wajasoma na Wakalenjin ndio wanakula shida, na kuna wale Wakalenjin werevu. Kama kuna jamaa mwingine ako huko, rafiki yangu anaitwa Lawi. Lawi ni rafiki yangu mkubwa na yeye ndiye ananipea information. Sasa ameniambia kuna watu wamepigwa wengine sijui watu watatu wakauawa na wamefichwa. Serikali ambayo ni ya mauaji. Sisi tunaambia Raila Amolo Odinga, please, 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 kuja kwa ground useme maandamano yapo, na tukisema ni yapo tutaipepeta kupepeta. Wale Ruto atashika ashike, wale atawacha awache, kwa sababu sisi hatuwezi kosa kuongea, kwa sababu Ruto ni rais. Hata wakati wa Moi Watu waliongea na Wakalenjin, inaonekana ya kwamba hii kiti ya president imefanya ni kama sasa mumejiona mumefika mbinguni.
Ya.
Na mimi nawauliza nyinyi, kwa sababu mnatusi Wajaluo, mnatusi Waluhya. Sasa mimi nawauliza aje, wakati roli ya mahindi inaenda Rift Valley ama huko Baringo, Baringo iko Central, Baringo iko Central, Baringo iko Nyanza, Baringo iko Western, Baringo iko Rift Valley.
Iko Rift Valley.
Mahali kuna njaa, mahali mna uwawa, mahali kuna takataka zote, mahali kuna majambazi, mahali kuna watu vijana wadogo wanatoka standard 1 wana join ati form 1 ya Wakale ni kuchunga ng'ombe. Hiyo sasa ndio mtoto anatoka standard 1 ana join form 1 kwenda kuchunga mifugo. Mtoto mdogo amepatiwa zaidi ya ng'ombe 20, anaenda huko anapigwa marisasi, anabaki huko. Kwa hivyo sisi tunasema kama Wakenya wazalendo, wale wanapenda nchi, tunasema ya kwamba mswada wa finance bill, wale wabunge, nyinyi wabunge mmetishiwa, na I hope ningekuwa hiyo bunge, haki Ruto angekuwa na shida, na 2027 nitakuwa kwa bunge, na naamini hiyo wakati Ruto hatakuwa uko na bahati, nitakupata kama umeenda nyumbani, lakini nikikupata kwa hiyo bunge wewe, tutavurugana, tutapambana.
Kama umeepa kidogo. Umeepa.
Mimi siogopi, kwani mimi nauliza Ruto, kwani we Mungu amekupatia mili mbili, mimi akanipatia moja? Si wewe ni mwanaume, mimi ni mwanaume. Ukiniua ni sawa, we niue, nijue tu Wakenya wajue umeniua kwa haki yangu.
Mchanga itamkata.
Ama aje Mogaka?
Mchanga itakukata.
Mchangi nakataa mtu.
Haitakataa Nuru.
Iwezi kataa, sina itanichukua tu.
Itachukua Nuru.
Unaambia nini Ruto?
Ah, Ruto mimi kwanza mimi naombanga tusikutane naye kwa daraja.
Mkikutana kwa daraja.
Ndani. Hii maji unasikianga ile maji inapelekanga watu huko. Achungana nayo. Sio kuzuri.
Na hii mambo ya finance bill, kwa sababu maisha imefinya kila mtu. Unaonaje hii mambo ya finance bill?
Mimi hata saa hii hata sio alitoa wapi. Ile kitu angeongelea ni mambo ya unga. Unaweza kujengea watu nyumba, wakule nyumba. Wale walikuwa nakaa nje wakikupigia kura.
Hii nyumba kuna watu walijenga.
Ile kitu angetuambia,
Kuna bado watu wanafanya hapa kazi.
si ndio?
Si nyumba iliisha watu wakaenda.
Si ndio?
Sasa Ruto anataka kutengeneza kazi gani kwa vijana?
Hakuna kazi. Mahali tumefika,
Ruto, tutakubamba mahali tumefika.
mahali tumefika, ile kitu angesema kuna watu vijana wako na talent kucheza boli. Angetengeneza mauwanja, sio kujenga nyumba. Nyumba wako nayo, wakuje wajenge wacheze mpira. Tuwanja. Ile moja alitutengenezea uwanja moja tu Kenya. Kasarani, hiyo ndio uwanja tunajisifu nayo. Hakuna uwanja ingine. Hii ni nini anaweza jisifu nayo? Nyumba siko, unaweza jengea watu nyumba yenye wako nayo.
Mimi nikimalizia naambia Ruto, nauliza Ruto, ni nani ana kwao? Okanga ako na kwao, Mogaka uko na kwenu, si ndio?
Nyamira.
Si uko na Nyamira?
West Mugirango.
West Mugirango, mbunge wako ni nani?
Nyamaya kwanza. Steve Mogaka.
Mgavana?
Gavana ndio huyo unasikianga anaitwa Amos Nyaribo.
Ako saidi gani?
Ah, unajua yeye ako Azimio, lakini mambo yake hainipeleki mzuri. Hatuelewani. Sababu halipi watu wa kaunti.
Pesa hakuna.
Naangalia.
Si ati yeye anakosa kulipa, Ruto amepora pesa yote. Sasa atalipa nini?
Halipi watu bwana.
Pesa hakuna.
Ah.
Kwa kila hata Kakamega County governor analia. Nyumbani mahali natoka Harambee, Kholera Ward, hakuna gari ya polisi.
Ati kusikia kuna mswada, kuna bili inaenda kupitishwa, Gachagua anaita watu huko kwake, magavana kuambia ati pesa itatumwa wiki hii. Mbona wako wanatuma kutoka nyuma?
Hakuna mambo ya pesa kutumwa, magavana msinjoiwe bwana.
Wachanga bwana.
Thank you very much. Watch video, subscribe, comment, share.
Tuonane. Ah.
Mimi nataka niambie viongozi wa Azimio, Raila Amolo Odinga, Wycliffe Ambetsa Oparanya, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, George Wajackoyah na Eugene Wamalwa, Edwin Sifuna na vinara wa Mount Kenya, Jeremiah Kioni, Makarena Mudosi anaitwa Kadosh mwenyewe, Kadosh mwenyewe, niweke Kioni ndani, niweke vinara wote wa Azimio, niweke Munya Mumeru kutoka Meru amejoin Azimio. Mshikani hivi kama matako, tutaenda mbali. Thank you very much.
Sawa.